Wazee kweli kweli, CCM oye! Wameenda wamehamishiwa pale Mayunga. Tukaenda pale ili tukafanye usafi, kuweka mazingira tayari kwa ajili ya wafanyabiashara kuhamia pale kwa muda wakati wanasubiri muda wa mwaka mmoja miradi hii mitano yote ikiwemo na huo soko kukamilika. Kwa hiyo pale tumeenda, watakuwepo wafanyabiashara wa mboga mboga, matunda na kadhalika. Lakini mwenyekiti, tumeenda pia Baniani. Pale Baniani napo tumeenda kufanya usafi katika dhana ile ile ya kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara wetu watakaohamishiwa pale wakati wanasubiri ujenzi wa soko. Kwa hiyo tumefanya usafi pale eneo la Baniani ambapo pale watakaa watu wafanyabiashara wa nafaka mwenyekiti. Nafaka zote. Ukitaka kupata nafaka ukiwa ndani ya manispaa na nje ya manispaa, unaenda pale unapata huduma hiyo. Lakini mwenyekiti, eneo la mwisho ni la Chama cha Mapinduzi mkoa. Tunawashukuru Chama cha Mapinduzi mkoa kwa kuliona hili katika dhana ile ile ya kujinasibisha na shida za wananchi. Haiwezekani ukawa chama cha siasa mwenyekiti, alafu ukawa kwenye shida za wananchi hauonekani. Utakuwa ni mwendawazimu kama wale vyama vingine ambavyo wenyewe vinasubiri uchaguzi. Hivi mwenyekiti, hata ukienda disco ni lazima umuandae. Sasa hapa ndo naanza kuonekana tena kama vile sifai kuwa katibu wa wazee. Ukienda disco mwenyekiti, kuna msemo unasema unamuandaa mwenzako wa kwenda naye disco. Huendi kukutana naye huko huko. Kuna nyimbo hata cheza na kuna namna hatafanya vizuri kukufurahisha wewe. Mwenyekiti, niwie radhi lakini nasema mfano mzuri. Haiwezekani vyama vya upinzani vikawa vinasubiri kipindi cha uchaguzi ndio vionekane. Sisi CCM tuko nao kwenye jua, kwenye mvua. Tuko nao wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi. Tukiamini sisi tunaishi kwenye shida zao. Ndio maana tuliomba. Kwa hiyo mwenyekiti, hayo yote ni mazingira ambayo tunayatengeneza ili wafanyabiashara wetu wawe comfortable. Tumetoa eneo la chama na pale tumeenda kufanya usafi, tumefanya vizuri na sasa wanafanya biashara kwa wakati wao walivyokubaliana kwamba kuanzia tarehe 1, 2, 3 mpaka tarehe 28 ya mwezi huu wa pili watakuwa wamemaliza shughuli ya kuhama na pale sokoni kuwe na maandalizi kwa ajili ya kuanza ujenzi wa soko. Lakini mwenyekiti, tukasema ni lazima kuwe na deadline. Mkataba inasainiwa kuanzia mwezi wa 5. Ni lazima kuhakikisha kwamba masoko na yale miradi mingine ile inaisha ndani ya mwaka mmoja, ili wafanyabiashara wetu warudi kwenye maeneo yao yalikozoeleka, au sio? Warudi waendelee kufanya biashara kwenye maeneo yaliyozoeleka na katika mazingira yaliyo bora kabisa, ili kuongeza tija ya shughuli zao wanazozifanya. Kwa hiyo mwenyekiti, tutalisimamia hili na nyinyi kama wazee, ndio maana tukasema hatuwezi tukafanya chochote bila wazee kusema na mizimu yao, waseme sasa tuko tayari na sisi kama wazee tumeridhia miradi hii mitano ifanyike ndani ya manispaa ya Bukoba. Ndio maana tumewaita wazee tuseme na nyinyi. Wazee oye! Wewe wazee msije mkafikiri tumebahatisha. Tunajua mkinuna nyie mkasema hawa vijana hawa wanajidai wanaenda mbio, hawajui kuna wazee hapa. Mkaamua kufanya chochote tu mkasema na yule mwenyekiti wenu wa wazee wa wazee hasa kwamba miradi isifanikiwe. Hatufanikiwi mwenyekiti. Tukasema tuwaite na mwenyekiti leo utatusemea hapa kwamba mmeridhia miradi iendelee. Muunge mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wetu Steven Byabato, lakini pia madiwani wa manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo mwenyekiti, sisi tukasema tuwaite, tukae na nyie, tuagane na nyonga. Tutaka kuruka lazima uagane na nyonga. Nyonga ni nyie. Tukienda hivi hivi mstahiki meya tutoboi, au sio? Kwa hiyo lazima tukae na wazee waturuhusu na watupe kibali cha kuendelea na miradi hii. CCM oye! Wazee oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mmeona nguvu ya wazee, tunawatambua. Sasa mwenyekiti, kwa sababu lilizungumzwa jambo hapa, katibu wa mkoa wa wazazi amejitahidi kulisemea, na mimi nipite mule mule niseme tunashukuru. Sisi tunawatambua, ndio maana tumewaita. Katiba yetu inawatambua baraza la wazee, kila tawi, kila kata, kila wilaya, kila mkoa na hata taifa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tunaomba kama vikao vinalegalega vya mabaraza kwenye kata, kwenye matawi, makatibu wenzangu na watendaji wenzangu wa chama wako hapa, nitoe wito, vikao vya kikanuni kabisa vya mabaraza ya wazee vikae na ajenda ziwepo za kusikiliza kero na changamoto za wazee, alafu mtuletee tawi wapeleke kata, kata wanachakata, wanatuletea wilaya, wilaya tutachakata, tutapeleka mkoa. Kwa yale ambayo yanaweza kushughulikiwa kwenye tawi yatashughulikiwa.
Kwenye ngazi ya kata yatashughulikiwa, kwenye yale ngazi ya wilaya tutashughulika nayo, kwenye mkoa tunawapelekea watashughulika nayo, lakini ikishindikana kabisa hata taifani yataenda kwa lengo lile lile, ile kuhakikisha wazee mnaendelea kubaki kuwa ni tunu ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nawaomba makatibu wenzangu tukasimamie vikao hivyo kwenye matawi na kata zenu. Tuhuishe vikao vya mabaraza ya wazee ili aliyolisema mama hapa lisiendelee kusikika. Mwenyekiti, baada ya kusema haya, nimesema niseme haya machache ya utangulizi.